Shufaa na kukoka na fadhaa toba yako shufaa na kukoka na fadhaa na kula na manufaa kwa Mola wetu twataka.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أحباب رسول الله، hapana shaka wala hapana wasiwasi kwa kuwa kitu kilotufanya sisi tukusanyike hapa tulipokusanyika, ila ni moja katika maonyesho ya kujionyesha kuwa sisi twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila baada ya haya maonyesho huwa kuna maombi. Mungu ayajalie maonyesho haya yawe ni hakika. Ndugu zangu, hakuna Muislamu ambaye ajikubali yeye ni Muislamu ila ukimpa suala kama hili, je, wampenda Mtume? Napenda munielewe vizuri, sikiliza kwa makini hapa. Hakuna Muislamu ambaye ajikubali yeye ni Muislamu. Kuna wengine Waislamu wenyewe kwambia baibadla, nasallallahu salamata wala afia, lakini hakuna yule Muislamu ambaye anajikubali yeye ni Muislamu. Umuulize suala kama hili, je, wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akikujibu jawabu fupi, leo una akili? Tanulizaje mimi nampenda Mtume? Haiwezekani mimi simpende Mtume. Ni kweli si kweli? Haikubaliki Muislamu akubali kuulizwa swala kama hili, anaona kama yeye Kristo mtaje mimi nampenda Mtume, basi nimpende nani kama simpende Mtume? Jazakallah khair, jawabu zuri. La, mtupie tena suala la pili, wampenda Mtume? Na mimi samahani, nilikuwa sitaki kukuuliza hilo. Suala ni hili, je, wamjua Mtume? Hapa sasa, mimi nampenda tu, kumjua kusimjua hiyo shauri yako hiyo, muhimu mimi niwe nampenda. Ni kweli wewe ukikipenda kitu muhimu ukipende tu, ukijue, sijue wewe mtu wako umjue nani si nani, ana nini ana nini. Ni kweli? Si utapenda umjue uko vipi, kina nani, ana miondoko gani, ajua nini, amejifundisha nini, pengine ujue na miaka yake. Anaonyesha mdogo, ni kweli ni mdogo? Anaonyesha mkubwa mkubwa, ni kweli ni mkubwa? Sasa tujiulize, mimi na wewe tunahudhuria hapa, sote tumpenda na kila Muislamu ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutofautiana kukubali ni njia gani za kuonesha wewe wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa suala ambalo kwamba tunataka tulitupe kila mmoja yeye na nafsi yake, mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini je, namjua? Kwa nini nisimjue? Mimi nampenda, lakini kwa nini nisimjue? Ni kitu gani ambacho kwamba kinakuwa pingamizi baina yangu mimi na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hajulikani? Kuna shida kumjua? Ni shida kumsoma?
Ni shida kumwelewa au wewe hujui mtu yoyote? Kwa nini kuna wengine wawajua, una taarifa zao? Wengine mwanzo alianza academy fulani, nene fulani, akaenda mahala fulani, tena analipwa kiasi fulani, na una details kuhusu yeye. Mwimbaji unajua asili yake ni kutoka wapi, mwanzo alimuoa nani, kisha una na peji zake umezifuata. Lakini huyu Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hapa tulisikia waliozungumza, mzungumzaji aliotangulia alisoma baadhi ya abiati za shekhe letu Alhabib Umar, ambao ni maelezo ningependa lao wangekuwa wameyafasiri. Asema: wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha walihan nashwana. Asema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma dhukira alhabibu, hataji mtume hapa, amekusudiwa si kipenzi yoyote, kipenzi ni mtume. Na hii ni mizani. Wewe ukitajua mtume wajihisi vipi? Hali yako yawa vipi? Hisia zako zawa vipi? Unaweza kuwa mtu anakutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe bado unaangalia kuna message una umuhimu, hata usikii lile jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ushtuki. Pengine kuna klipu muhimu sana na huku kuna na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasikia ipi? Habib bin Zaid ni mtoto miaka baina 21 22. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mwaka aliandika barua kuwapelekea wafalume tofauti tofauti ili kuwajulisha Uislamu. Kisha akachagua, wewe utachukua barua mpeleke fulani, wewe utampelekea Herakli, wewe utampelekea Muqawqis, wewe utampelekea Najashi, wewe utampelekea, yani zile barua zikawa zinapelekwa kwa wakubwa tofauti tofauti. Mmoja katika alikuwa anapelekewa ni Musailamatul Kadhab, na huyo alikuwa haitwi Musailamatul Kadhab, lakini yeye kumkanusha Mtume jina likambandika yeye, yeye ndo akaitwa Musailamatul Kadhab. Habib bin Zaid akachaguliwa kwa kutekeleza umuhimu kama huu wa kupeleka barua kwa Musailama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua hali za hawa wafalume, lakini akasema huyu kijana ndio mimi atanifaa. Habib bin Zaid akapelekwa kwa Musailama. Alipofika akaiona ile barua, sababu huyu Musailama aliwahi kumtumia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaandika min Musailama rasulu Yamama ila Muhammad rasulu Tihama, yatoka kwa Musailama mtume wa kutoka sehemu za Yamama imwendee Muhammad ambaye ni mtume wa sehemu Tihama. Amma baad, wewe Mungu amejalia mimi na wewe ni mitume, kwa hiyo tugawanyiane, wewe shika mkoa wa kusini na mimi nitashika mkoa wa kaskazini. Ni mfano nawapa. Angalia, angalia watu kuigawanyia madaraka tu. Wewe kuwa mtume huko na mimi nitakuwa mtume, au wewe chukua kisiwa hiki, mimi nachukua kisiwa hiki, alafu tutashirikiana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndo akaandika barua min Muhammad Rasulullah ila Musailamatil Kadhab, amma ba'du fa innal arda lillah. Hakuna ardhi ya kugawanyiana, hii ardhi yote ya Mwenyezi Mungu. Mungu humpa mtakaye, wal aqibatu lilmuttaqin. Musailama alipoona mimi nimemuita mtume wa kisiwa hicho, ngana mimi nganiambia basi na wewe mtume, yeye anambia Musailamatul Kadhab. Aka hasira zikampanda. Kulikuwa kuna kaida Mtumwa, yani yule mjumbe hauawi, yeye katumilizwa, hajui pengine hata yale yaliyomo ndani. Sasa wewe hufai kumwambia lolote, yeye ametumilizwa tu. Lakini Musailama akataka kuvunja protocol, akamwita yule Habib bin Zaid, letee. Akaletwa, akaulizwa Habib bin Zaid. Hapa ndipo tujijue tunakuwa hali gani wakati umekaa kuna tajwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napata hisia aina gani? Sema wallahi ma dhukira alhabib, haiwezekani akatajwa Mtume lada almuhib, kwa anayempenda, illa wa adha, ila huwa yule anayesikia yule Mtume walihan, amebabaika nashwana, amepandwa na nahwa. Watujua nahwa za marungi, lakini kuna nahwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti, hujielewi wewe ila ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam alayhi wa ala alihi. Habib bin Zaid akaulizwa na Musailama, atashhadu an la ilaha illa Allah? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Sema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Atashhadu annani rasulu al-Yamama? Amwambia inna fi udhunayya samamun amma taqul, hata sijasikia wasema nini. Hivi sasa umeulizwa wakubali Muhammad ni mtume? Sema naam, nakubali mtume. Musailama amwambia hukusikia, hata sikio likakata. Si usikii, basi faida gani kwa naye? Kata. Aulizwe tena, wakubali kwamba Mungu ni mmoja? Asema nakubali. Wakubali Muhammad? Asema nakubali. Wakubali mimi ni rasulul Yamama? Inna fi udhunayya samamun amma taqulu. Katwa sikio la pili, hana masikio sasa. Hii ala ya kuweza kukamata hamna. Aulizwe, wakubali Mungu? Asema nakubali. Wakubali Muhammad? Asema nakubali. Wakubali mimi? Damu zinamtoka, lakini akitajiwa mtume anasikia, akitajwa mwingine hasikii. Sasa ajabu, mtu awe kwenye jalsa ya mtume, akitajwa mtume hasikii, lakini kile kitajacho pale kwenye simu anakisikia. We vipi wewe? Wewe kweli wampenda mtume sallallahu alaihi wasallam? Jamani, ni mizani. Usitosheke kwa wewe waswali, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Aliuliza, mwamjua mwivi mbaya? Masahaba akasema hatumjui. Akasema ni ule alladhi yasriqu fi salati, ana swali lakini kumbe ni mwivi mbaya, anaiba kwenye swala yake. Angalia saa, angalia msikiti sijui umejengwa vipi. Wewe uko kwenye swala, wewe uko kwenye planning. La yasmauna bidhikri almustafa illa intaashu wa adhhaba rana. Unajua intiash, intiash ni kule kupata energy. Kuna watu kupata energy wakinywa hizi energy drink, lakini kuna watu energy yao ni wanaposikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawajui kuchoka. Akakatwa pua, akakatwa atrafi zake zote, kila kitu ajua Mtume anasema mpaka akafariki. Angalia halu muhibbina kadha, fasma ila siyari lmushafai warhif ladhana. Naeke mashikio yako usikilize vizuri. Ndugu zangu, niwaambie mimi tatizo letu tulonalo baadhi yetu, tukienda kwenye vikao vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, twenda ni fulani amenialika, sio mimi naenda kwa ajili ya Mtume. Baadhi yetu, sijasema haswa sisi chipukizi, nyinyi wazee Mungu awajaze kheri, lakini wengi ukimuuliza waendapi, kuna maulidi. Oh, mashallah, sijua tena fulani rafiki yangu kanialika. Ushakuwa kuna gap baina yako wewe na maulidi sasa, kwa sababu wewe huendi kwa ajili ya Mtume, uenda kwa ajili fulani kafanya nini, kanialika.
Muhimu anione, lakini nenda kwa Mtume. Kweli kuna kitu kitakushughulisha na wewe uko kwa Mtume, lakini wewe umekuja kwenye shughuli ya Nurul Mustafa. Basi Nurul Mustafa tu na Nurul Mustafa tu. Na kesho tumesikia hapa kutakuwa na shughuli tena ya Mahad Junaidi. Tusema shughuli ya Mahad Junaidi, lakini shughuli ya nani? Mahad Junaidi ameweka shughuli ya nani? Yao au ya Mtume? Sasa wewe usiangalie yule alokufanyia ile alokusahilishia sababu ukaja kwenye ile shughuli, angalia shughuli mwenyewe nani. Unapo wewe usiangalie wewe alokualika, angalia mwenye shughuli. Leo ni mfano hata haufai, lakini mtu anakuambia bwana, nimealikwa shughuli na rais mwenyewe bwana. Pengine kadi kaletewa na mtu hata jina hamjui, lakini madamu ile kadi mwenye shughuli amealika nani? Rais anakuambia mmealikwa shughuli na nani? Hamwangalii tena yule aliyemletea kadi, hamjui kamwe. Kadi imeandikwa na jina lake, bwana asante bwana. Anasema unaona, hata mimi rais kaniletea uwalishi. Hataji tena huyu ndo aloniletea. Kwa hiyo unaona tatizo kubwa tulionalo, mimi nenda nimealikwa na fulani. Usiseme yule fulani, yule fulani ilikuwa ni sababu tu, sema mwenye shughuli. Mimi nenda kwa, wenda kwa nani? Wenda kwa nani? Kuanzia leo ukienda kwenye shughuli, nenda wenda kwenye shughuli ya, hakuna kitakachoshughulisha zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani mtu kwenye shughuli ya Mtume atizama mpira, atizama result. Huyu kweli kwenye shughuli ya Mtume kweli? Kisha huyu utasema anatanguliza Mtume kushinda kitu kingine? Kwa nini shughuli za Mtume zimekuwa hazina athari ile itakiwayo? Alhamdulillah, maadamu uko kwenye shughuli, uko kwenye kheri. Ulaika qaumun la yashqa bihim. Lakini kwa nini wewe huwi mbaya kwa ajili usiwe wewe ndio kwa sababu yako wewe watu hawawi? Unajua kuna tofauti. Mimi nahudhuria hafla ili kwa baraka ya wema. Kwa nini usiwe wewe ndio mwema? Watu wawe kwa baraka yako wewe. Leo hapa Mwenyezi Mungu atuteremshia rehema kwa ajili yako wewe. Kwa nini wewe utarajia kwa ajili ya fulani? Kwani wewe na Mungu kuna tatizo gani? Kwa nini Mungu awarahamu watu kupitia akurahamu wewe kupitia fulani, asiwarahamu kina fulani kupitia? Ni wewe mwenyewe tu, mashahadi yako mafupi. Wenyewe wakwambia almadad ala qadri mashhad. Panua fikra yako, kunjua nia yako. Kuna upungufu, tumeingiliwa na mfungo sita. Nia yetu katika mfungo sita ni nini? Isiwe nia yako umetia nia kuhudhuria yote maulidi, sawa, nia nzuri, lakini nia kuhudhuria maulidi, wahudhuria kwa nia gani? Wahudhuria kwa malengo gani? Mimi sitaki kukosa maulidi mara hii kwa kuwaone. Kuna watu wanakwambia mashallah, mimi mwaka huu, mwaka jana nimesoma maulidi 400, lakini kuna nafasi gani au kuna percentage ngapi ya huyu mwenye maulidi kadhalika tena upya katika moyo wako? Kuna matendo mapya, kuna sunna mpya umeishikilia ilikuwa huna. Kwa sababu wewe wahudhuria maulidi ni ada, hukosi thawabu. Kwa kwenye jalsa usali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki tubakia kwenye mustawa kama huo. Unatakiwa tubaki kwenye mustawa ali waraqi. Umekurubia nini kwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unahisi vipi maulidi ya jana na leo ni yale yale vile vile? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man istawa yaumahu fahuwa maghbunu, mtu ambaye kwamba siku mbili jana na leo ziko sawa sawa, huyu amepata hasara. Wa man kana yaumuhu sharrun min amsihi, ama yule afadhali jana kuliko leo, fahuwa mal'un, kalaniwa. Ana maana wewe utakuwaje? Wewe watu wataka kwenda mbele, wewe warudi nyuma. Afadhali jana yake ilikuwa nzuri. Sasa ni wewe nia yako ya kuhudhuria maulidi, wahudhuria kwa nia gani? Una malengo gani? Wataka nini kwenye maulidi? Kusikia basi sauti nzuri tu? Kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, wazidi shauku ya kutamani Kwamba mfungo sita huu haitowezekana mimi siku zote nahudhuria jalsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hata siku moja na mimi sipati nafasi nikamuona. Miaka 70 umefikisha, hujawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado hata haikupitikie, kwani haonekani? Au wewe kipofu aina gani? Kwa nini uridhike namna hii? Anas asema tulipokuwa watoto wadogo, tukija nyumbani swala la kwanza tuulizwa, hal raaita Rasulullah, wewe leo umewahi kumtazama Mtume? Sema bado. Nenda kamtazame tu. Na leo watoto wanafundishwa namna gani umuhimu kwenda kumtazama Mtume. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, man raani fil manami faqad raani. Nini maana yake? Tashwika, kututia hamu na sisi tuwe na hamu ya kumuona. Au mimi na wewe hatuna hamu? Au si muhimu kumuona? Leo utamsikia mtu bwana anasikia fulani yuaje, nitakwenda asimame, fulani atapita amuone. Shaka ukasema mimi leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataonekana na mimi nataka nimuone. Angalia sahaba huyu, alikuwa ni maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mgonjwa. Mtume akiulizia akaambiwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, Thauban ni mgonjwa. Ni Thauban ni nani? Mgonjwa ya Rasulullah, twendeni tukamwangalia. Wakija Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mgonjwa, mwili umekuwa amekonda. Kwa lugha sasa angeambia chuma nao, maana siku hizi ukiwa mnene ukikonda. Lakini pia kuna tofauti, ukiwa tajiri ukikonda sukari, ukiwa maskini ukikonda ukimwi. Jamaa hutuonea maskini. Matajiri ukondeshwa na sukari na presha, ati maskini hawana, haiwezekani. Umaskini una sukari wapi na wapi, ukimwi ono. La haula wala quwwata illa billah. Thauban alikonda, ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulize. Message imefika. Unani wewe Thauban? Mbona nakuona umebadilika rangi, umekonda namna hiyo? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi niko hai, sikupata nafasi, wewe umeenda safari, mimi sijaona uso wangu kuona uso wako. Kwa maneno ya Kimasri sema when marra yawm min ghairi ru'yak ma yanhisibshi min umri, hiyo si hisabu ni umri wangu. Yaani mimi siku macho yangu hayaona uso wako, hiyo si siku yangu, aibu katika maisha yangu. Siku mimi nahesabu ni siku mimi uso wangu uone uso wako. Sasa ya Rasulullah, mimi kila nikikaa kinachoniumiza, iwapo mimi nitaingia peponi, iwapo Mungu atujalie na sisi tuingie. Angalia fikra za watu kuingia peponi. Kule kwetu kuna watu wengine akikukuta kuuliza ustadhi, marungi peponi yatakuwekwa? Waambia marungi akhira yapo, lakini motoni. Kama ataka nenda huko kale. Kila panga kula marungi asiwe na wasiwasi, yatakuwekwa, lakini kwenye marungu. Yaani mtu fikra yake au fikra nini, peponi tupata marungu. Wengine fikra yako peponi tupewa wanawake wangapi? Ya akhi, peponi wewe fikira yako, fikra zako ziwe kama alivyosema Sayyidina Ali alipoulizwa, sif lana naima aljanna, hebu tusifie pepo kuna starehe gani? Akasema fiha Rasulullah, kuna mtume. Haikutoshi hiyo? Haikutoshi hiyo? Ni neema. Mungu atujalie tuwe na yeye. Sasa huyu sahaba fikra yake, ikiwa mimi nitaingia peponi, wewe utakuwa kwenye VVIP hiyo, itakuwa huku kwenye deki huko, ha? Economy class. Sasa mimi sio raha yangu ya Rasulullah, la al-hur wala al-qusur. Mimi sitaki majumba, sitaki wanawake, mimi nataka peponi kila asubuhi nikiinuka mtume huyu mbele yangu. Lakini nafikiria nitaipata vipi? Wewe uko hoko. Sisi Jibrili ashuke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa. Maswahaba wanalia, wanasema angalia mwenzetu vipi anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibrili ashuke na aya, wa man yuti llah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika. Mungu atujalie. Ndugu zangu, Mfungo sita umeingia, ni mwezi wa kuweza kujikumbusha kwamba huu mwezi alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini asibaki alizaliwa duniani, azaliwe nyoyoni kwa matendo. Je, huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuletea mambo, miongoni mwayo ala la tarji'u ba'di kuffara, musirudi tena hali mlokuwa kabla mimi sijaja. La tabaghadu, musichukianeni. La tahasadu, musihusudianeni. La tanajashu, la tadabaru. Yote Mtume anatukataza kukatana, kugombana, kupeana maungo, huyu hamsalimii huyu, huyu hamtazami huyu, huyu hamtaki huyu. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni kitu kimoja, shikamaneni, pendaneni. Tunatakiwa tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja atafute njia gani anaona hii kwangu ni sahihi, itanifanya mimi nimsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tusome maulidi, tuichukue hii fursa ya kuwahimiza watu kumjua Mtume na kuwajulisha Mtume, na tusikubali kwenye maulidi kuzungumziwa isiyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mambo jamanini, wacheni tuambiane. Tusipoambiana sisi ya kisemo na wengine tutasema wanatutukana, wana wivu. Kwanza hizi kauli za kuwa akusoma maulidi hampendi Mtume tusizitumie. Yeye anaona njia yake na wewe umeona njia yako. Henda mtu miskini hakosi saumu ya Jumatatu na Alhamisi, henda mtu hamsengenyi mtu, henda mtu aitukuza Qur'ani, pengine amejenga na msikiti afundisha watu, akataza watu kukatana, akataza watu kugombana, akataza watu kula riba. Wewe bado maadamu haji maulidi haya unaona wewe huyu hampendi Mtume. La, wewe pengine unakuja maulidini wewe na kakako, baba na mama, wewe na wazee wako hamusikizani. Sasa yatosha kuja maulidini? Wewe wasikiliza hata wazee, hata huwaheshimu. Mzee wako akikuita kwamba wewe kuna maulidi bwana, sasa wewe ndio wampenda Mtume? Tusikizane shere. Hivi vitu vina asili. Lengo ilikuwa kuzidisha mahaba baada ya yale tuliokuwa nayo, au ni kukumbushana namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wameinuka hapa tukacheza, lengo ni kufurahi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ni kuonesha machezo hayakatazwi, lakini yana mipango yake. Ndugu zangu, hasa watu wa Unguja, bado kwenu mambo yakali mazuri. Kuna sehemu wanaume wanakata viuno kwenye shughuli ya maulidi. Mungu asinifikishe maulidi hayo, maanake nitamtia mtu bakora kabisa. Ukikosea heshima hadhara ya Mtume, na mimi nitakukosea heshima. Heshimu hadhara ya Mtume. Maulidi yamewekwa kwa ajili ya kuheshimiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wanaume tukata viuno katika hadhara ya Mtume, haina haja kuwekwa hadhara kama hizo. Na lazima twawaomba kwa unyenyekevu wenye kauli watoe kauli kukemea mambo kama haya. Ni jukumu lao, wana uwezo. Au hadhara wanakuja wanatuimbia mabanate tu, si tarabu hii. Hata kama anakuja anasoma Tala al-Badr, msichana tayari kifua tayari kimeshakuwa wakawaiba atraba, anasimama mbele yetu anatuimbia nyimbo. Jamanini, tuziheshimu hizi hadhara, tuzipeni ile raunaki yake, ile mtazamo wa sahihi. Si masala ya kuchekeshana, hali inaenda mbaya ya, watu wanatukanisha, wanasema hizi ni hadhara za Mtume, hizi ni hadhara za disco na dansa. Msikubali, simameni. Said Abdurrahman, hakuna kuwaruhusu vijana kucheza, sijui kuchezesha, wameanza mabega sasa kumefikia na kiuno, bado kujifunga nguo tu. Wallahi yatafikia tukichekacheka, maanake wanataka kutia usanii kwenye maulidi. Tutafautisheni, maulidi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anataka hakukatazwa, lakini onesha kuwa wewe mume, sio unaanza mume unaanza kujilegeza legeza kama uliovunjika senta bolti.
Jamanini, si ya kuchekesha. Ingiani kwenye mitandao muangalie watu wamefika hadi gani. Mtu utafikiri huu mwili uko flexible, anaanza kucheza kila kiungo hivi, vyote vimekuwa laini laini, utafikiri anacheza na gina ile, wanacheza nachi kwa lugha ya Kihindi. Nimalizie, lakini hapa ndipo napapenda sana kupagusia. Vijana, acheni kuigiza wasanii katika shughuli ya maulidi. Mkiwa mnataka kucheza, chezeni na razana, jueni nyinyi wanaume na mko kwenye hadhara ya mwanamume, hamko kwenye hadhara ya kipumbavu pumbavu wala kishenzi shenzi. Ndugu zangu, ni muhimu kipindi hichi kila mmoja ajiekee time limit namna gani nyumbani kwake. Tusitosheke tunakuja maulidini, lakini kila mmoja angalie katika watoto wake ni mtoto gani ambaye aelezee nubdha. Alhamdulillah, kwenye mitandao siku hizi ukiingia kwa lugha zote mtume yupo. Leo muelezee kitu kidogo kitu kidogo, asan mpaka tukifika mfungo sita umemaliza au maulidi yameisha, na sisi twajua kitu kuhusiana na nani? Mtume Muhammad. Leo muona hapa mmeulizwa masala, kuna swala limeulizwa watu wazima kila mmoja si mimi wanakusudia fulani, si mimi wanakusudia. Lao kungepointiwa hapa ingekuwa hatari. Si haba mzungumzaji alikuwa hasemi inuka wewe, lakini angeinuka angetuamsha sisi wenye ndevu nyeupe angesema najua, lakini mmesahau. Tusiriane, tuko wengi hatujuani, masala madogo tu. Nukta ya mwisho napenda hapa, iliulizwa suala ni wake gani mtume aliwaoa akawawacha. Iweza kutukulika kwa sura mbaya, kumbe mtume alikijiolea na akaacha. Najua amepitikiwa kuieleza. Hakuwawacha, walitaka kuwachwa. Unajua saa nyingine hata sisi mashekhe utasikia shekhe yule huo akiacha, pengine huwachwa sisi, nyinyi tu mwajua mimi na yetu na sasa uko taka nikitoa talaka, ama bado hotuba ya leo, kwa nini mmemwacha mke wangu? Hatakwenda. Sasa na watu huja wakasema hivyo, na sisi ukabidi tunyamaze, ingawa mimi simo. Lakini wa mara nyingi mtasikia watu namna hiyo, mashekhe kazi yao kuoa. Ulikuweko wewe, akimwacha pengine ni mke mwenyewe amemwambia niache. Sasa atakuwa ni shekhe ameacha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia kwa huyu mwanamke, ule mwanamke amwambia a'udhu billahi minka. Kama mwanamke akwambie mimi najilinda na Mungu kwako wewe, hao mwanamke utaketi naye amekufanya wewe nani? Mtu hujilinda na nani? Shetani. Utakubali wewe shetani? Basi kama shetani kazi yake binadamu. Sasa je, alitaka kuacha wa mtume alimwacha? Na wa pili, unajua si wasichana, wa pili akiingia amemfanya mtume usiniguse, sitaki. Mtume kuna nini? Mimi sitaki kuguswa na wewe kabisa. Sasa mfanye nini? Katafute mwingine, mimi sitaki, sikubali. Sasa huyu ameachwa au ametaka yeye? Kwa hiyo tusitoke kwamba tumesikia hapa leo ni wanawake gani mtume aliwaoa na hawakuwaingilia akawawacha, kwamba mtume tu aliwawacha. Aliwaoa vipi kama alikuwa hawataki? Lakini wale wanawake hawakutaka kuolewa na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajua mtume ilikuwa hana mambo kupeleka posa, akisha kusema huyu mke wangu tayari ashakuwa nani? Mke wake, kwa sababu annabiyu aula bilmu'minina, yeye mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam hahitaji walii. Mwisho napenda kuwashukuru shabab. Wallahi, katika jambo linalonifurahisha mimi kuona hawa vijana wa Nuru Mustafa, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum. Mwenyezi Mungu na nyinyi atawajazi kheri. Jamani, ni ulimwengu wa sasa kupata vijana wanasimamia hafla ya Mtume ni jambo tuthliju sudura. Ni vijana, si maustadhi, ni vijana tu wameamua, sisi tunataka kusimamia hafla ya nani? Ya Mtume. Huyu anaona raha kujitolea kwa hili, huyu anaona raha kusimamia kwa hili, huyu ana raha kuona kupita akipiga kamera huku. Vijana wengine hata hawajaoa. Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awazidishie mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, waishi na kutumikia hafla za Mtume hazipiti bure.
Msione ni mwatumikia hii hafla basi, la, na Mtume swalla sallam atawatumikia mambo yao. Na nyinyi wengine msiogope. Kuna watu wengine waogopa kuambia huyu ndo msimamiaji hafla, watakwambia usimamiaji nini tena? Wengine mashallah wanafanya kazi, wana kazi zao, lakini ikifika shughuli ya Mtume.